ATAPE Kihonda Net Event. Hamjambo watu wa Mungu. Habari za jioni. Karibuni jioni ya leo, jioni ya pekee. Wangapi wana furaha? Punga mkono. Bwana awabariki sana katika mikutano hii ya Nyayo za Matumaini zinazotokea hapa hapa Kihonda, kanisa la Waadventista wa Sabato, ikienda na kufikia ulimwenguni kote. Mungu amekuwa mwema tena leo kutupatia nyayo za matumaini. Wewe na mimi ni miongoni mwa watu waliobarikiwa kuketi pale ulipo ama umesimama kwa mazingira yoyote yale, usikivu ulio nao, ili uweze kupokea matumaini kutoka kwa muumbaji wako na muumbaji wangu. Jioni hii ya leo, awali ya yote, kabla sijashiriki nanyi neno la uzima jioni ya leo, ninapenda kushiriki yafuatayo. La kwanza, niwashukuru mno kwa namna mnavyojali muda huu na kuketi kusikiliza vipindi vile vya afya ambavyo Daktari Esperance amekuwa akituletea. Elimu ambayo tunapata ushuhuda mwingi, watu wa Mungu wanapokea, wanashukuru Mungu kwamba haya maneno yalikuwa wapi miaka yote hiyo. Mungu ameendelea kuwabariki katika vipindi hivyo vya afya, katika maisha haya na lishe bora. Lakini pia Mungu amekuwa akitubariki kupitia kwa mchungaji Peter John, ambaye yeye mwenyewe ni ushahidi wa namna Mungu anavyojenga mahusiano yake na watu wake. Na ninaamini tutaendelea kubarikiwa sana katika kipindi hiki cha mahusiano ambao Mungu amemchagua mchungaji Peter John kushiriki nasi neno la uzima. Lakini nataka niwaeleze jambo la pekee. Nawashukuru sana watu ambao wamejitoa kwa ajili ya kuruhusu nyumba zao, kuruhusu kumbi zao kwa ajili ya biashara, wanaziacha ili watu wa Mungu wapokee mafundisho hayo. Bwana awabariki sana. Na shukuru sio tu wanatoa ukumbi lakini pia wanatoa mpaka vyombo, toa vyombo kabisa vya pokelea mafundisho haya, matangazo haya. Hata hivi karibuni na mmesikia wale presenters wetu wakiwaelezeni juu ya yule mpendwa ambaye wala hata sio Mwadventista na wala hata sio Mkristo, lakini ni Muislamu kule kule, mnafahamu vizuri, ametaja kutoka kule Mtwara, ametoa eneo na akatoa na vyombo. Ndugu zangu wapendwa, natumia nafasi hii kuwaeleza watazamaji na wasikilizaji, ikiwa una vyombo vya kunasia mikutano hii, hebu nenda tu kwa kiongozi wa mkutano pale, kamati iko pale, wako viongozi wanaosimamia. Nenda kwa mchungaji basi, unaenda kwa mwenyekiti wa hiyo kamati iliyoko pale, nenda umwambie nina kingamuzi, nina dishi, nina vifaa vya kunasia. Huenda akawepo mtu yeyote ambaye angehitaji. Mungu awabariki sana. Hata hivi karibuni kule kutoka Uingereza tangia jana amepeleka vyombo na vinasikika kule Kigoma kule, na anaendelea kufungua milango, na sio yeye peke yake. Na ninawatieni moyo sana, toeni vyombo hivyo, nenda kwa uongozi wa anayesimamia mikutano ile pale, mwambie nina vyombo hivi na hivi, ili watu walio tayari kusikiliza waweze kusikia. Na Mungu akubariki sana kwa kutoa vyombo hivyo katika mikutano hii, watu wafikiwe. Hata hapa Morogoro, mama ambaye kwa hakika aliposikiliza kwa mara ya kwanza na ataipataje kula aliko, akahitaji vyombo, na tunashukuru watu wa Mungu wakawa wamepatikana, wameweka tayari vyombo hapa hapa Morogoro, na yule mama anasikiliza na watu kadha wa kadha. Mungu akubariki sana mama na wale watu walioko pale wanaosikiliza neno la Bwana. Ninasema haya kuwatieni moyo, kama una vyombo vitoe, Yesu avitumie, hata tu basi kwa siku zilizobaki hivyo vyombo Yesu naye avitumie, watu wasikilize matangazo hayo. Lakini jambo lingine la pili, tuna namba ambayo inatembea hapo kwenye skrini yako. Hiyo namba ni kwa ajili ya maswali, kwa ajili ya maoni ulionayo, na Kwa ajili ya maombezi ambayo hivi karibu tutawatangazia ratiba nyingine ya pekee kwa ajili ya maombezi. Lakini pia hiyo namba inakuja kwetu, inatoka hapo kwa ajili ya wale ambao wako mbali wangependa watume fedha kwa ajili ya kufanya hiki na kile. Na hiki na kile inamaanisha nini? Kuna watu ambao ni wahitaji, watu ambao ni wahitaji kabisa, ambao kwa hakika mikutano hii inahitaji kuwafunulia Mungu anayewapenda na anayewajali. Angalia ile namba iliyoko pale, lakini bado kuna akaunti inayotumika, akaunti ya benki. Angalia kwenye skrini pale, akaunti ya benki ambayo itapokea fedha hizo maalum kabisa kwa ajili ya Nyayo za Matumaini. Ikiingia pale, hiyo fedha iko salama na itafanya kilichokusudiwa kwa ajili ya matumaini kwa watu wake. Lakini huenda ukatuma hiyo fedha, watu natoa nafasi hii ya pekee kwa sababu ya ujumbe huu unaenda hata walioko magerezani. Hata hapa Morogoro hapa ujumbe huu unaenda magerezani, wako wanapeleka hata huko sehemu mbalimbali. Tunashukuru serikali yetu ambayo inajua hata kama ni mfungwa lakini bado anaweza kupata nafasi ya kusikiliza Mungu aliyemuumba, na wanaweka ving'amuzi pale, na tunashukuru sana uongozi wa magereza kwa kufanya hilo, na ikiwa ni Tarime, ikiwa ni Bunda, ikiwa ni Serengeti, ikiwa ni kule Arusha, kule Kisongo, ikiwa ni huko Dar es Salaam, kokote hapa Morogoro, Dodoma, nenda mahala popote, kama nafasi za wale ambao wako kule ni mahabusu, wengine hawajajua kama kesi yao itasemwaje, lakini wako kule, na wako wengine ambao walishamuliwa wako kule, na Mungu hajawahi zuiwa na kuta za gereza, kwa sababu mioyo ya watu bado kwa muumbaji wao inafikika. Kwa hivyo unapotoa vifaa kama hivyo vya kunasia, uongozi utajua namna ya kufanya. Lakini unapotoa ya mahitaji mbalimbali, iwe ni fedha, iwe ni sabuni, iwe ni mataulo kwa ajili ya wanawake, iwe ni kwa ajili ya mafuta, iwe ni kwa ajili ya sabuni, hata hapa Kihonda tutakuwa na eneo maalum ambao watatangazia, ambayo kila anayekuja weka mle, kama ni sabuni weka mle, kama ni mafuta ya kujipaka weka mle, kama ni nguo. Wakati fulani ndugu zetu ambao ni wafungwa hawakwenda na nguo kule, ingawa kuna nguo maalum wanazopewa, lakini itakuwepo hapa. Yeyote anayekuja ataweka na uongozi utatunza. Kule kwenye vituo wekeni vivyo hivyo, watu wanapokuja kama ni sabuni na nini, na uongozi utaweka utaratibu namna ya kuwafikia wahitaji. Ikiwa ni upande wa fedha katika mikutano hii, namba iko pale, lakini akaunti ya benki iko pale. Mungu awabariki sana. Nyayo za Matumaini. Karibuni jioni ya leo, jioni ya pekee, jioni ambayo wewe na mimi tulipomalizika kuumbwa, Biblia inasema Mungu alipumzika. Ninakupatia jioni hii ambayo Mungu anayo kwa ajili yako na kwa ajili yangu katika mikutano hii yenye mwendelezo wa somo tulioanza nalo jana, Nyayo katika Mzani, sehemu ya pili. Nyayo katika Mzani, sehemu ya pili. Fumba macho kwanza, tuzungumze na Mungu wetu atusaidie kuelewa neno jioni ya leo. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, asante kwa ajili ya uwepo wako, ulivyotukarimu na unavyotubariki. Usikivu kutoka kwako tujalie kusikia, kusikia kwa masikio tukasikie, kuona kwa macho ya ndani katika mtazamo wako tukakuone, na unapotuita tusaidie kuitikia, mimi hapa. Tubariki katika jina la Yesu Kristo, amina. Nyayo katika Mzani, sehemu ya pili. Katika kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 8 mstari wa 32 na 33, neno la Mungu linasema, na hapa na nukuu: basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu hiyo kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Yesu aliwaambia wale wanafunzi, wale Wayahudi waliomwamini, akasema, ninyi mkikaa katika neno langu, ninyi mkikaa katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Yaani hamtakuwa wanafunzi wanaoigiza, Wala wanafunzi walio fake, waliobandia, mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Halafu akasema hivi, mtaifahamu kweli, mtaijua kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Kweli inaweka watu huru. Hii ni kauli ya Yesu, na alizungumza na wale Wayahudi waliomwamini, wale wanafunzi wake. Iko kweli, na kweli inaweka watu huru, na wakiwekwa huru wanakuwa huru kweli kweli. Hata wewe mfungwa ulioko pale gerezani, haina maana yoyote ya kwamba kuna kauli juu yako, ila Yesu anaweza kuwapatia wafungwa wakawa na uhuru kweli kweli. Na hata wale ambao ni wagonjwa, wanaona wamefungwa katika makomeo ya ugonjwa, bado moyo na ile nafasi ya wewe na Mungu haijawahi fungwa, na Mungu atatuweka huru kweli kweli. Hii ni ya kuishia hapo. Katika Injili ya Yohana sura ya 15 na katika mstari wa 23 akasema neno hili, akasema ya kwamba yeye anichukiaye mimi humchukia na Baba yangu. Sikiliza vizuri hapa. Yaani mtu yeyote anayemchukia Yesu amemchukia na Baba. Na wale ambao wamekuwa wakifuatilia mafundisho haya, unaweza ukaelewa ukaunganisha tu uone kwamba Yesu ni nani hasa. Ikiwa mtu akimchukia, amemchukia na Baba. Sio kwamba anaishia hapo, lakini waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya kwanza na mstari wa 23, angalia kile Yohana alichoandika. Sikiliza anachoandika, na hapa na nukuu: kila amkanaye mwana hanaye Baba, amkirie mwana anaye Baba pia. Yaani yule anayemkanusha mwana, anachosema ni hivi, amemkanusha Baba. Lakini yule anayekiri, yule anayemkubali mwana amemkubali Baba. Haleluya! Hii ndio ukweli jioni ya leo. Yaani ukimkubali Yesu, ulichokifanya ni hivi, nimemkubali Baba. Ukisema simtaki Yesu, unachosema ni hivi, simtaki Baba. Ina maana ama uwe na mwana ili uwe na Baba, ama umkatae mwana ili uwe umemkataa na Baba. Lakini sikiliza ambacho akieleza kitu kingine katika Matendo 4 mstari wa 12. Siku hiyo wanafunzi walipelekwa mbele ya Sanhedrin. Na unajua Sanhedrin haikukabiliana tu na Kristo, lakini bado ilikabiliana na wanafunzi wa Yesu baada ya Yesu kupaa kwenda juu mbinguni. Sasa wanawashurutisha wasiseme habari za Yesu, eti na wao nao wamkane Yesu, waseme Yesu sio Mungu, na halafu wasimuhubiri katika Yerusalemu, katika Uyahudi na kwingineko. Kwa hiyo walipowaita wakasema, tumewaonya msijaze mafundisho katika Yerusalemu juu ya mtu huyu. Na Petro sio yule tena aliyesema simjui mtu huyu katika ile pale kwa Kayafa kuwa ni mkuu. Safari hii Petro sio yule wa kawaida. Petro akasema, na hapa na nukuu, sikiliza vizuri, Matendo 4 mstari wa 12. Neno la Mungu linasema, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu waliopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Niliwaambia ya kwamba Ukristo ni dini usiopaswa kuitetemekea, usiopaswa kutishwa na chochote. Yaani kama mtu atakutikisa, atikise kwa vitu vingine, lakini sio juu ya Ukristo, sio juu ya Ukristo. Kwa sababu Yesu uliye naye ndiye aliyesema na funguo za mauti na kaburi. Kwa hiyo wanachoweza kunitishia ni kunipeleka kaburini, hawana cha kufanya zaidi ya hapo. Kwa hiyo Ukristo ndiyo dini pekee yenye jeuri dhidi ya kaburi. Petro alipojua Yesu hayuko tena katika kaburi ya Yusufu, Yesu amefufuka, Yesu amepaa, saa hii hatishiki chochote. Haleluya! Anasema ya kwamba hatuna jina jingine chini ya nini? Chini ya jua walilopaswa, waliopewa wanadamu kuokolewa kwalo. Hakuna Jina jingine. Nisikizeni wanadamu wenzangu wa Tanzania, wenzangu wa Afrika Mashariki, wenzangu wa Afrika, wenzangu wale wanaokaa Ulaya, wazungu wa Amerika, wa Australia, wanaokaa kule Amerika ya Kusini, wale wanaokaa Urusi, wanaokaa Mashariki ya Kati, popote pale, hatuna jina jingine ambalo kwalo ikiwa kuna mwanadamu yeyote anaitwa mwanadamu na anahitaji wokovu, yaani imradi anaitwa mwanadamu, isipokuwa mbuzi, isipokuwa simba, isipokuwa kondoo, isipokuwa kobe. Hao ndio hawajapewa jina hilo. Lakini kama ni mwanadamu naye ana damu yenye inayoitwa ana grupu A, ana grupu B, ana grupu O, ana grupu AB, ama ana rhesus factor positive ama negative, imradi hilo damu yako nikienda hospitalini kiitoa ya kwako pia ni O, halafu unapokea unachukua AB, imradi ni mwanadamu, bila kujali nywele ndefu na zinaanguka kwenye mabega, bila kujali rangi yako ni nyeusi ama ni ile inaitwa nyeupe, vyovyote vile, imradi ni mwanadamu. Hatuna jina jingine chini ya jua. Yesu Kristo pekee, yeye ndiye bingwa wa kuokoa, champion of salvation. Yesu Kristo pekee. Na hii siwezi kuona haya, siwezi kuaibika na jina hili, siwezi kurejea nyuma kwa ajili ya jina hili, siwezi kutishwa kwa ajili ya jina hili. Mungu anisaidie kulisema, Mungu anisaidie kulihubiri, Mungu anisaidie kuliishi mbele za mahakama, mbele ya serikali, mbele ya wazazi, mbele ya mme, mbele ya mke, maana hatuna jina jingine chini ya jua. Hatuna, hatuna. Hili ndio jina linaloishi nyuma ya kaburi na mbele ya kaburi. Hili ndio jina linalotikisa kifo na jina linalotisha mauti na kaburi na chochote. Na ndio tu pekee katika wale wanaoitwa viongozi wa dini katika vitabu mbalimbali, ni Yesu pekee ambaye kaburi lake liko wazi. Nenda kwa Siddhartha Gautama wa India, kaburi lake bado lipo, bado yuko ni mifupa. Nenda kule katika sehemu ile ya Warabuni, nenda yule mjumbe anaitwa Muhammadi. Biblia inatamka ni Yesu Kristo pekee aliyekufa akafuka. Nani asiyejua Muhammad yuko kaburini? Nani asiyejua? Hey, hatuna jina jingine isipokuwa jina la Yesu pekee. Huyo ndiye mwenye jeuri. Unapokutana na ugonjwa ndiye yeye mwenye jeuri. Kutana na kifo ndiye mwenye jeuri. Petro kasema hatuna jina Sanhedrini, hatuna jina nyumbani kwetu, tuna jina hapa Morogoro, tuna jina hapa Tanzania, tuna jina kule Amerika, isipokuwa jina la Yesu Kristo. Usipoteze muda kwa majina mengine, maana mwisho wa majina hayo ndio mwisho wao walipokufa. Hutatoka, hutatoka, hautatoka. Maana kama kiongozi wa dini ulio nayo yuko kaburini, hautatoka. Jina la Yesu, haleluya. Acha majina mengine no. Shikilia jina la Yesu. Petro akasema siwezi aibika kwa jina hilo, maana hatuna jina jingine. Nyayo katika mzani, sehemu ya pili. Lakini kitabu cha waraka wa kwanza Yohana, katika sio waraka, Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari ule wa 12 hadi 13. Sikiliza, utaelewa tu kwa nini hii sehemu ya pili ya nyayo katika mzani. Sikiliza tu, utakuja kuelewa kwa nini napitia haya maneno, maana kweli ndio itatuweka huru. Unajua, kama kuna mtu yeyote ataumia, atasikitika, kwa hakika ninaomba Mungu amsaidie kuweza kufungua moyo asikie, maana kweli itatuweka huru. Kweli itatuweka huru. Yaani kama kuna yeyote anatazamiwa kukasirika na atapata chuki kabisa, mimi ninajua kabisa hatakuwa mwanadamu mwenzangu, la atakuwa shetani pekee, maana ndiye hataki tujue ya kwamba wokovu hauko kokote isipokuwa katika Yesu Kristo. Kwa hiyo shetani akikasirika, ninasema ndio, let him be annoyed, na aendelee kuudhika, apate chuki yake. Lakini wewe mwanadamu, ndio maana mikutano hii hapa, hatuna jina jingine chini ya jua apatalo watu kuokolewa kwalo.
isipokuwa jina la Yesu Kristo. Injili ya Yohana 1 mstari wa 12 na 13, neno la Mungu linasema, na hapa na nukuu, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa nani? Mtoto wa Mungu. Ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Haleluya! Hao waliozaliwa sio kwa mapenzi ya mtu, sio kwa mapenzi ya baba na mama tukazaliwa sisi. Hapana, hapa azungumzii kuzaliwa kwa kimwili. Hapa anazungumzia ni kuzaliwa kwa mapenzi ya Mungu. Anasema hao waliompokea aliwapa uwezo. Haleluya! Wote waliompokea aliwapa uwezo. Yaani kazi yako na kazi yangu mimi ni kumpokea Yesu, ila namna ambavyo nitaishi baada ya hapa, hiyo ni kazi yake. Atanipa uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu. Hao ndio waliaminiao jina la mwana wa pekee wa Mungu. Nyayo katika mzani, nyayo katika mzani. Na neno la Mungu naendelea, napitia bado kwenye hizi kweli, bado natembea na wewe kwenye kweli kwanza, ili uweze kujua tunakoenda. Kweli itatuweka huru. Angalia kweli nyingine katika Marko 16 na ule mstari wa 15 hadi 16, na hapa ninasoma. Huyu ni Yesu. Safari alikuwa ameshafufuka. Ameshafufuka. Nadhani hata ungelikuwa ni miongoni mwa wanafunzi siku ile anasema haya, nadhani ungemsikiza vizuri. Kabla hajafa huenda walikuwa hawajaelewa vizuri, na ni kweli walikuwa hawajaelewa vizuri, lakini baada ya Yesu kufufuka sasa wanaelewa bayana. Sasa angalia alichosema katika Marko 16 mstari wa 15 hadi 16, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Hiyo nayo ni kweli. Jana sehemu ya kwanza ilitupeleka kila aaminiye, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali apate uzima wa milele. Hiyo ilikuwa ni Yohana 3:16, fungu ambalo jana tulitembea nalo kabisa kwa dhati. Sasa leo Yesu anasema alipokuwa ameshafufuka, enendeni ulimwenguni mkawahubiri watu habari njema, na kila anayesema ninaamini Yesu yu hai, ndiye aliyeniumba na amekuja kuniokoa, Yesu anasema akisema naamini, Biblia inasema akabatizwe. Akabatizwe. Na huyo ndiye anayeamini. Yaani ukisema mtu anaamini ni yule aliyeishia kubatizwa. Kama hajabatizwa, Yesu anasema atahukumiwa. Hatahukumiwa. Hii bado ni kweli. Kila aaminie na kubatizwa, yaani kuamini hakubakii pale, ila Yesu anasema sogea hatua nyingine. Ya kwanza umeamini, na tuliangalia jana maana yake ya kuamini ni nini. Mungu yupo, Mungu anaishi, na hiyo inazidi kuona kwa macho katika Ibrania ile 11 mstari wa kwanza, na ile ni zaidi ya akili kwa maana ya reasoning. Tulipoona Ibrania 11 mstari wa 6, amwendeaye Mungu lazima aamini yeye yupo, na kwa sababu ni zaidi ya kuona na ni zaidi ya akili yetu, akifikia hatua hiyo hawezi kuishia hapo tu, atapiga hatua. Na Yesu anasema akisema anaamini na abatizwe. Na abatizwe. Hii ni kweli. Nione wanaosema Yesu asante kwa kweli hii, punga mkono pale ulipo, punga mkono. Hiyo ni kweli, kila aaminie na kubatizwa. Bwana wabariki sana. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 3 mstari wa 14 hadi 15. Angalia sasa ukweli unaokuja tena hapa mbele yangu na mbele yako. Na hapa na nukuu, wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe, lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Kwa mara ya kwanza Yohana Mbatizaji alipofanya makosa. Sikiza vizuri. Yohana alikuwa mjumbe wa Mungu aliyekuwa anaandaa njia kwa ajili ya Yesu. Sasa nikawa najiuliza, Yesu anakuja akitokea Galilaya na anaenda kwa Yohana ili abatizwe. Amefika kwa mbatizaji, mbatizaji anakataa, akataka kumzuia, na anasemaje? Mimi nahitaji kubatizwa na wewe, na wewe unakuja kwangu. Sasa ili uweze kujua ni nini Yohana alikuwa nalo, hebu pata kidogo mtasari kwenye hiyo sura ya 3 ya Injili ya Mathayo, ili uweze kujua vizuri kwa nini Yohana alitaka kukataa, akikataa ubatizo Yesu asibatizwe. Kwa nini Yohana alitaka kumzuia? Moja, Yohana alihubiri ya kwamba wanaobatizwa ni wale wanaotubu wapate ondoleo la dhambi. Hiyo ni Mathayo 3 mstari wa 2, lakini utaiona pia kwenye Luka 3 mstari wa 3. Yaani kubatizwa ni matokeo ya toba iondoleao dhambi. Kwa hiyo Yohana akaangalia, hivi Yesu kweli, Yesu anakuwaje mwenye dhambi naye anataka abatizwe? Akasema hapana, mimi nahitaji wewe ndio nibatize, wewe huwezi kunibatiza. Lakini jambo la pili, sikiliza, Yohana alitambua ya kwamba Yesu hana dhambi. Maana yeye ndiye aliyesema kwenye Yohana 1:29, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Yohana alijua huyu ndiye Masihi, ndiye Masihi anayekuja, atakayebeba dhambi ya ulimwengu tuliyoiona ile juzi, ambayo ni dhambi moja aliyofanya Adam. Yeye hana dhambi. Sasa anakujaje kubatizwa wakati yeye ni mbeba dhambi yangu na ya watu wote kutokana na kosa la Adamu? Kwa hivyo vilimchanganya sana. Hivi umewahi kutokewa na jambo hilo? Yaani unataka ufanyie heshima kwa mtu ambaye unafahamu ni mkubwa kwako, na anaheshimiwa sana kuliko wewe, na angefurahi umtolee huduma hiyo, halafu cha ajabu unafika kwake, halafu ndio anasema hapana, ndio anakutolea huduma wewe. Yaani unajua unashangaa ujielewi. Na sio tu Yohana, unajua hata Petro alishindwa kuelewa Yesu alipokuwa anasema anajifunga na anatawaza miguu, kazi ambayo walitazamiwa ifanywe na mtumwa, halafu yeye wanamuita ni Bwana. Yaani haikueleweka kwa Petro. Hii inakuwaje hii? Mbona sielewi? Yohana Mbatizaji katika tukio hili hakulielewa. Maana Yesu ni mbeba dhambi, sio aliye na dhambi, hahitaji toba. Lakini jambo la tatu, Yohana alifundisha ya kwamba mimi nawabatiza kwa maji, lakini ajaye nyuma yangu ni mkuu kuliko mimi. Yeye amekuwako kabla yangu, yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Sasa amekuja yule aliyewaambia watu, huyu ndiye mwana kondoo, tazama mwana kondoo, tazama mwana kondoo. Leo mwana kondoo huyu ambaye ni mkuu kuliko yeye. Yaani Yohana hawezi hata tu kuchukua kamba za viatu, anajaribu kulegeza hiyo kazi hawezi. Yaani aliona amedhiriwa. Yaani kwa Yesu aliona ni upendeleo mkubwa yeye ashuke, na alisema yeye hana budi kuzidi nami kupungua. Halafu Yesu ndiye anasema hapana, nimekuja unibatize. Vilimchanganya, alishangaa. Alishangaa. Unajua, ngoja niwaambie kitu cha pekee. Kuna wakati ambao unaona kama Mungu anakosea. Sikiza vizuri. Mungu anapotaka kufanya hiki, ninaona kama anakosea. Unamwambia hapana, mpango ni huu. Unaona Mungu kama anataka kukosea. Nisikilize ndugu zangu, siku zote Yohana alikuwa mnyenyekevu tena mwaminifu, lakini kumbe hakujua ya kwamba utume wa Masihi utaanzia na kubatizwa. Hilo Yohana hakuelewa kabisa. Yeye alimhubiri Masihi anayekuja atakayebeba dhambi ya ulimwengu, lakini hakujua ya kwamba ataanza kwa kubatizwa. Kwa hivyo ilikuwa ni kustushwa kikubwa sana, akastuka kabisa. Ilikuwa ni habari mpya kabisa kwake. Sisi wanenaji wa viongozi wanaohubiri Injili na viongozi wa dini mara fulani, wakati mwingine unaweza ujikute unajaribiwa kudhani ya kwamba Mungu amekosea. Ombi letu siku zote ingelikuwa, Bwana, Bwana nisaidie siku ya leo, nijue mapenzi yako, unataka nifanye nini leo? Mungu atujalie, badala ya kusema na mpango wangu, ninajua mambo yangu, nimepanga wiki ijayo, nimepanga juma lijalo, nimepanga mwaka ujao. Ndugu zangu, mipango hiyo yote hebu usiiweke kuwa ndio mbele ya Bwana. Mwambie tu Mungu, nisaidie, nisaidie kufahamu mapenzi yako leo. Jioni hii ya leo Mungu anakwenda kufanya jambo ambalo pengine ni nje ya uelewa wako. Msikilize aseme, mruhusu atende, maana ana ajenda kwa ajili ya maisha yetu.
Ndio, hivyo ndivyo Bwana alivyofanya kwa Yohana. Na sasa angalia mstari wa 15 Mathayo sura ya 3. Neno la Mungu linasema, na hapa na nukuu. Angalia Yesu sasa anavyojibu ile hoja. Akasema hivi, Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa. Kubali hivi sasa. Yohana, now, sasa, sasa hivi. Yohana, kubali hivi sasa. Sikiliza anapomalizia, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kutimiza haki yote. Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Hasemi inipasavyo. Anasema itupasavyo. Wewe na mimi na yeye na atakayekuja. Hivi ndivyo itupasavyo. Na katika hatua hii ndiposa haki yote itatimizwa. Sasa hapa sikiliza. Unajua kwa nini anasema na hii ni yote lazima anatimiza haki yote? Vitabu vya Injili vinataja nafasi kubwa nne zinazotajwa katika Biblia kuhusu Yesu. Moja, anaitwa Masia. Masihi. Mbili, anaitwa mtumishi, a servant. Unamuona hivyo, ingawa yani unaziona hizo mbili, lakini mbili hizi zisikize hizi za mwisho. Moja, anaitwa mwana wa Adamu. Na kwenye hilo neno mwana wa Adamu imetajwa mara 14 katika kitabu cha Marko, mara 31 katika kitabu cha Mathayo, mara moja kitabu cha Injili ya Yohana, na mara moja katika kitabu cha Matendo. Na usikiliza ndugu zangu, anaitwa mwana wa Adamu. Sasa kwa nini anaitwa mwana wa Adamu? Anapoitwa mwana wa Adamu anaonyesha msitizo wa asili katika mshikamano ama kushirikiana na mwanadamu. Alifananishwa na mwanadamu kwa kila kitu. Kwa hiyo anaonyesha ubinadamu wake, mwana wa Adamu. Lakini wengine wanafikiri akijiita mwana wa Adamu wanadhani inapunguza thamani yake ya uungu. Lakini nataka nikupatie kitu fulani uweze kufikiri. Maana ndiye yeye aliyesema katika ile Luka 22:69, ndiye aliyesema kwenye Marko 13:26 ya kwamba mwana wa Adamu atakuja katika mawingu, katika nguvu nyingi na katika utukufu mwingi. Ina maana hivi, huyu Yesu aliyekaa hapa duniani akaishi pamoja nasi, akapaa akaenda, atakuja, anasema mwana wa Adamu. Sio tu kwenye kuzaliwa ndiye anajiunganisha na mwanadamu, lakini bado alipofufuka bado anajiita mwana wa Adamu, na bado atakapokuja anakuja mwana wa Adamu. Yani ni utambulisho wa hali ya juu sana, na kwa sababu anaitwa mwana wa Adamu haijapunguza uungu wake kwa kuitwa mwana wa Adamu, isipokuwa anaonyesha na anavyohusiana na wanadamu aliokuja kuwaokoa. Ndio maana utaona anaitwa Emmanuel, Mungu pamoja nasi, kwenye ile Mathayo 1:23 anaitwa Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Ndio maana asio alipozaliwa wale malaika wakaimba siku ile, wakasema atukuzwe juu Mungu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu wake aliowaridhia. Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Yani Emmanuel maana yake ni mmoja katika Mungu na halafu ni mmoja katika mwanadamu. Yani ndio kitu ambacho katika akili zako nisema siku ile ya kwamba imani inavuka kufikiri kwangu. Yani anakuwaje Mungu mmoja katika uungu na mmoja katika wanadamu? Yani hiyo ndio habari ambayo kwa kweli lazima ikubalike kwa imani. Haleluya! Huyo ndio Emmanuel, Mungu pamoja nasi, lakini bado ni Mungu kamili. Nakueleza kwa nini. Yaani kuwa mwana wa Adamu hakujambadilisha chochote asiwe Mungu kamili. Bado cheo chake anachoitwa katika kitabu cha Injili 4 anaitwa mwana wa Mungu. Sasa hii mwana wa Mungu kwenye Injili ya Yohana 1 mstari wa kwanza anasema hapo mwanzo kulikuwa neno, na naye neno alikuwa kwa Mungu, na naye neno alikuwa Mungu. Hapo mstari wa 4 anasema naye huyo mwanzo akafanyika mwili akakaa kwetu. Halafu ile mstari wa 18 Yohana 1 inasema hakuna mtu aliyemwona Mungu mara popote isipokuwa Mungu mwana aliye katika kifua cha Baba, huyo ndiye aliyemfunua. Hii inamaanisha hivi, ni Mungu pekee. Nisikize vizuri. Kama Yesu anaweza kutufunulia juu ya Baba, yani huyo kama anatufunulia vile Mungu alivyo, sikiliza jioni ya leo, ni Mungu pekee anayeweza kumfunua Mungu.
Narudia, sikiliza vizuri. Ni Mungu pekee anayeweza kumfunua nani? Ndiye pekee anaweza kumfunua Mungu, kwa sababu hakuna mtu aliyemwona Mungu isipokuwa Mungu Mwana. Ndivyo anavyoeleza kwenye Yohana sura ya 6 mstari wa 46, anasema hakuna mtu anayemwona Mungu isipokuwa Baba, isipokuwa yeye aliyeshuka kutoka kwa Baba, ambaye ndiye alikuwa anaambia viongozi na wasomi waliokuwa wakati ule kwa taifa la Israeli. Na bado akaeleza kwenye waraka wa kwanza Yohana sura ya 4 mstari wa 12, yaani hakuna aliyemwona Mungu popote, Mungu Mwana pekee kama ndiye anayetufunulia. Unajua alimwambiaje siku ile Tomaso? Tomaso alipouliza, Bwana tuonyeshe Baba, kwenye ile Yohana 14 mstari wa 6, tuonyeshe Baba, na kuendelea mpaka mstari wa 10. Yesu akasema, wewe sikiliza, yaani aliyeniona mimi amemuona Baba. Yaani mimi ni ndani ya Baba. Uwezi uje unashindwa kusadiki, niko ndani ya Baba na Baba yuko ndani yangu. Aliyeniona Mwana amemuona Baba. Anachosema hivi, mimi nimekuja kuwafunulia Baba alivyo, nimekuja kuwafunulia uungu ulivyo kwa wanadamu. Na kwa sababu hiyo wale wanaopata shida ya kuelewa, yaani hatuwezi kumjua Baba kabisa kabisa isipokuwa Mwana. Na kurudisha nilivyoanza, Yesu alisema anayenichukia mimi amemchukia na Baba, kwa sababu anayemfunua ni yeye. Ndiye aliyesema hivyo kwenye Yohana 15:23, anayenichukia mimi amemchukia na Baba. Lakini tukasoma pia waraka wa kwanza Yohana 2 mstari wa 23 ya kwamba anayenikiri mimi amemkiri na Baba, anayenikataa mimi amemkataa na Baba. Yaani ukiwa na Yesu una Baba, ndiye anayemfunua Baba. Kwa sababu hiyo Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Sasa sikiliza, hiyo alipokuwa anasema yapaswa tuitimize haki yote, alimaanisha nini? Alimaanisha nini? Naomba usikilize vizuri. Katika ile kauli kuna mambo makubwa makubwa mawili. La kwanza, angalia ule mstari wa 16 Mathayo 3. Mstari wa 16 Mathayo 3. Neno la Mungu linasema, na Yesu alipokwisha kubatizwa akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunukia. Alafu sikiliza, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Alipokwisha kubatizwa akapanda kutoka majini. Na unajua mimi namshukuru Mungu ya kwamba Yohana alimkubalia. Alipokwisha kubatizwa akapanda toka majini. Sasa najiuliza alimaanisha nini katika lugha ya kupanda kutoka majini? Unajua Yesu alisema kwenye ile Marko 10 mstari wa 5 akasema, mwana wa Adamu hakuja kutumikiwa bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Na ndio maana kumbe ahadi ile hii ndio kutimiza haki yote ilikuwa inahusu kifo chake. Mtu mmoja anasema, mhubiri, umejuaje ilihusu kifo chake? Ni nini maana yake? Angalia Warumi sura ya 6 mstari wa 3 hadi mstari wa 6. Fungua Warumi sura ya 6 mstari wa 3 hadi mstari ule wa 6, na hapa ninanukuu neno la Mungu linasema. Hapa ninanukuu neno la Mungu linasema, hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo na katika mauti yake, kusudi kama Kristo alipofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake, mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, usitumikie dhambi tena. Paulo anatueleza hivi, maana ya ubatizo ni kuungana na Kristo katika mauti yake. Yaani mtu anaposema anaingia kwenye maji, si amesema anaamini Yesu amemwokoa kwa kifo chake, ndio alikufa kabisa, hakubabaika kwa msalabani, kwamba aliwekwa mtu mwingine, anaamini kabisa, Yesu alikata roho, ndio, akasikwa, ndio, akakaa kaburini, ndio, akafuka baada ya siku tatu, ndio. Sasa anasema unaamini hivyo? Kama unaamini ingia kaburini, ingia kaburini na wewe, Ingia kwenye maji. Paulo anaeleza kitendo cha Yesu kuingia ndani ya maji. Yohana alipomshusha ndani ya maji, kubali hivi sasa, hapa tunatimiza haki yote. Petro akiliweka pia bayana, akaliweka vizuri ya kwamba Yesu katika ile siku wakati anaingia kule, Biblia inaeleza ya kwamba alifananishwa, akapita katika hao, yani Yesu alipita kwenye hao akaingia kwenye kifo. Hapa naomba usikize vizuri, sikiza vizuri ndugu zangu, sikizeni. Yaani Paulo anaeleza kwa Warumi, ukienda kubatizwa unaingia kwenye kaburi. Na yale maji hayana sukari, yale maji hayana pilipili, haina washawasha, haina chochote. Ni maji tu. Watu watateka maji, wataenda kuchemsha, watumie kwa chakula, watateka maji, wataenda kuoga, watafanyie usafi, watadeki nyumba, watafanya hiki na kile. Ni maji yale yale, lakini kuna tofauti ya yule anayeyaingia kwa akili hii ya kwamba Yesu alikufa, Yesu akazikwa, Yesu akafufuka. Kwa hiyo ubatizo unaeleza hivi, kuna kitu kimefanyika kwenye akili yangu. Kitu gani hicho? Yesu ameniokoa. Yesu alikufa kwa ajili yangu. Yesu alizikwa kwa ajili yangu. Yesu alifufuka kwa ajili yangu. Kwa hiyo tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo. Hiyo ndio anayoeleza, na utaiona pia kwenye Wakolosai 2 mstari wa 12, anasema kwa maana mulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo. Kubali hivi sasa. Sikiza ndugu zangu, hebu usifanye kama Yohana Mbatizaji ambaye alikuwa hajaelewa. Alijua Yesu ni Masihi, ni mbebaji wa dhambi ya ulimwengu, lakini hakujua atazibebaje zile dhambi. Alifikiria kwamba Yesu hataonyesha kielezo kile, kumbe Yesu hawezi beba dhambi ya ulimwengu. Badala yake kwanza aonyeshe ulimwengu watakaoamini amebeba dhambi zao, na kwamba kwa kubeba dhambi zao alikufa msalabani, watakwenda pamoja naye. Tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo. Mungu akusaidie na anisaidie kuelewa, usije ukamkosoa Bwana kwamba hapana, hii hatutazamii kama njia ya wokovu. Yesu alimwambia Yohana, kubali hivi sasa, kubali hivi sasa, kubali hivi sasa, huyu utafanya hiyo, utimize haki yote, kubali hivi sasa. Kwa hiyo ubatizo ni ishara ya nje, ishara ya nje inayoelezea kilichotokea ndani ya moyo wako. Yaani ni ishara ya nje, ishara ya maonyesho. Ndio maana nikakwambia hivi, Ukristo ni dini ambayo upasi kuionea haya, upasi kuogopa mume wako, upasi kuogopa bosi wako, upasi kuogopa serikali, upasi kuogopa yeyote. Ukristo ni dini inayoonyesha, onesha Ukristo wako, onesha imani yako, onesha ukubali wako, ingia naye. Hii ni nyayo katika matumaini kwenye mzania. Sikiliza vizuri, wale wanaosema Yesu ni Bwana hawataogopa. Sasa niambie, utaogopa nini? Unaogopa kitu gani? Kitu gani unaogopa ikiwa alikufa akafufuka? Wewe niwaambie siri ya pekee. Sikilizeni ndugu zangu, yaani ikiwa Yesu alikufa akafufuka, unaogopa kitisho cha nani? Cha nani mpaka unashindwa kutembea katika nyayo za matumaini, nyayo za kwenda katika maji, nyayo za kuingia na Yesu kwenye kaburi? Utaogopa kitu gani? Hakuna cha kuogopa, hakuna. Kwa hivyo mabadiliko toka kifo hadi uzima huja kwa kuzaliwa mara ya pili. Hicho ndicho Yesu anaeleza na wapandisha watu. Lakini jambo la pili alicholieleza Yesu ni nini? Angalia mstari wa 17. Baada ya kubatizwa, sikiliza mstari wa 17. Neno la Mungu linasema, na tazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu. Sikiliza, naendelea kunukuu. Na tazama sauti kutoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu nayependezwa naye. Hii, sikiliza, ubatizo unachokieleza ni kwamba ni uhusiano, yaani Yesu yuko pale. Na sikiliza pekee, kwenye maji.
Halafu Roho Mtakatifu akashuka kwa mfano wa hua. Sio kwamba alikuwa ni hua, katika mfano wa hua. Aliposhuka juu yake, sauti ikasikika juu mbinguni. Baba akakiri, Baba akatamka, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, naye pendezwa naye. Yaani kwenye ubatizo Yesu alidhihirisha tena uhusiano alio nao na Baba yake. Ni katika ubatizo wewe na mimi ndipo tunapotangaza uhusiano wetu na Baba. Ndipo mahali ambako Baba anatamka, huyu ni mwanangu mpendwa, huyu ni mwanangu mpendwa naye pendezwa naye. Na ndio maana hata Waisraeli walipotoka nchi ya Misri, Paulo anaandika kwa Korinto ya kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza na wa pili, anasema wote wakabatizwa chini ya wingu. Na kwenye chini ya wingu alikuwa ni malaika, anatajwa Yesu kwa jina la malaika. Na Yesu akiwa juu, angalia vizuri. Halafu wakati wanapita kwenye ile bahari ya Shamu, kumbe Mungu aliwaambia wapige kambi pale, Farao aweze kuja. Mungu akapasua ile bahari ya Shamu, Israeli wote wakapita. Yaani anachoeleza Paulo kwa ile Wakorinto ya kwanza 10 mstari wa kwanza na wa pili ilikuwa ni ubatizo. Wakati wa Israeli wanapita, hata hawakujua ni kitu gani kinafanyika, kwa nini Mungu atupitishe katikati ya maji, huku ukuta wa maji, huku ukuta wa maji, juu kuna wingu. Paulo anasema ilikuwa ni ubatizo, ilikuwa ni ubatizo. Israeli wakabatizwa. Hii sio jambo lililoanzwa na Yohana Mbatizaji. Hii ni jambo ambalo mbingu zilianza kwa taifa la Israeli, ya kwamba atakayekomboa atakufa, atazikwa, atafufuka. Batizweni jioni hii ya leo. Ingia kwenye maji, kwenye kaburi lake. Hicho ndicho Yesu anaeleza. Kwa hiyo ubatizo ukawekwa katikati ya dhambi na wokovu. Sikiliza, nyayo katika mzani. Mungu aliweka ubatizo katikati ya dhambi na wokovu. Aaminie na kubatizwa ataokoka. Yaani katikati ya wokovu na dhambi ni ubatizo. Sikiliza ndugu zangu wapendwa, Mungu anataka tuelewe, mtu kutoka katika dhambi apenye aingie katika wokovu, lazima apite kwenye kituo kinachoitwa ubatizo. Na ubatizo, Biblia inasema ni kufananishwa, ni kuungana naye katika kifo chake, katika kuzikwa kwake, katika kufufuka kwake na kuishi katika upya wa uzima. Kifo ambao ni ubatizo, Yesu anauleta ubatizo katikati ya dhambi na wokovu. Kila aaminie na kubatizwa ataokoka. Kila aaminie na kubatizwa ataokoka. Hatuwezi leo kusulubishwa juu ya msalaba wa Kristo, ila tunachoweza, tunaweza kusulubisha utu wetu wa kale tunapobatizwa kwa kumpokea Yesu Kristo. Kweli hatuwezi kuingia katika kaburi lililochongwa katika ule nchi ile ya Israeli, katika ile bonde, katika kile pale kwenye bustani, isipokuwa tunaweza kuifia dhambi hii na katika dunia hii na dhambi yake kwa kuingia katika kaburi la maji. Na maji Mungu ameyaweka sio tu yatumiwe kwa chakula, yatumiwe kwa kunywa, yatumike kwa ajili ya usafi, ila mbingu zinayaleta leo. Maji ni kaburi kwa wote waaminio. Sio kwamba yanabadilisha chochote kwa mtu, ila ni ushahidi wa nje, ni maonyesho ya nje. Kuna kitu kimetendeka kwenye akili yangu, kwenye moyo wangu, kwenye kuamini kwangu. Yesu alikufa, Yesu akafuka, Yesu akapaa kwenda juu mbinguni. Ingia kwenye maji, kubali hivi sasa, maana kubatizwa ni kutimiza haki yote. Inawezekana wale wanaomwamini Yesu kukanyaga katika nyayo za Yesu. Nyayo za Yesu haziishii tu kumwamini, haziishii tu kumwona akipanda msalabani, Haziishii tu kusema hakika Yesu ni mwana wa Mungu, haziishii tu kusema Yesu ni mwenye haki, haziishii kusema Yesu amenikomboa. Nyayo za Yesu zinapofikia pale Kalvari, zinaenda juu ya ule mti, inafikia kusema tetelestai, na imekwisha. Na anaposema imekwisha, hatimaye amekata roho, amekufa kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Naam, mwili huo unashushwa kaburini. Haukuishia pale. Nyayo ya matumaini inasonga katika mwendo, inasogea kwenye kaburi ya Yusufu wa Arimathaya, inasogea pumzika pale kwa siku tatu. Nyayo ziko kaburini, na katika kaburi hilo siku ya tatu, siku ya tatu kaburi alikuvumilia, kaburi alikuvumilia. Huyu mwenye matumaini aliyeusema kweli, yeye ambaye ndiyo tu mwenye ufunguo, akafuka. Kufuka kwake akasema, nendeni, nendeni ulimwenguni mka wafanye wanafunzi mataifa yote kuwa wanafunzi watakaposikia wakiamini wabatizwe. Kubali hivi sasa, nyayo yako na nyayo yangu haitaishia tu kuamini, itaishia kwenye kaburi la maji. Yesu alimwambia Yohana Mbatizaji, kubali hivi sasa, kwa sababu ubatizo unatangaza mauti ya Yesu. Uhakika Yesu amenikomboa, na ubatizo unatangaza uhusiano wa wote waliomwamini na Mungu wao. Mbingu zitatamka, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Wote waliomwamini Yesu waliingia majini. Watawala waliomwamini waliingia majini. Viongozi wa serikali sehemu mbalimbali wa dunia waliingia majini. Tuna marais duniani hapa ambao ni Wakristo walioingia majini. Tuna wabunge naam ambao ni wabunge wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao waliingia majini. Tuna mahakimu ambao ni majaji katika dunia hii waliingia majini. Naam, tuna wafalme duniani hapa waliingia majini. Tuna watu ambao kweli wana heshima zao, na profesa waliingia majini kwa sababu alijua katikati ya dhambi, katikati ya dhambi na wokovu kuna ubatizo. Ubatizo kwenye mzani. Jioni ya leo jiweke kwenye mzani, kubali hivi sasa. Ni shauku yako Yesu, nibatize tena kwa Roho Mtakatifu, na kubali sasa katika mzani, niweke juu hapo katika vile vituo. Simama pale ulipo, hapa katika Kihonda SDA, simama hapa ulipo juu ya mzani, weka pale maisha yako katika jioni ya leo. Jioni ya leo Yesu akasema kubali hivi sasa, inawezekana. Weka nyayo yako katika nyayo ya wanatumaini, ingia naye kwenye maji, maji yaliyo mengi, ingia ukazikwe pamoja naye. Shuka pale, ingia hapo, kisha utatoka katika ufuo wa uzima. Na kama wako hapo jioni ya leo, mchana huu, mara pote tulipo, jioni popote kwenye vituo, leo ni siku ya pekee, siku ya kusema kubali hivi sasa, bali hivi sasa, bali hivi sasa, bali hivi sasa. Yesu anataka ukubali hivi sasa. Alimwambia Yohana Mbatizaji, kubali hivi sasa, na imetupasa kutimiza haki yote. Kubali hivi sasa, jioni ya leo, jioni ya leo. Kesho kuna ubatizo. Kesho kaburi Yesu ameliandaa. Mashujaa wale ambao wamekubali hivi sasa wataingia katika maji. Kesho kuna ubatizo. Na kwa sababu hiyo Yesu anawaambia, wala sio mimi mchungaji Semba, kama alivyomwambia Yohana Mbatizaji, kubali hivi sasa utimize haki yote, maana ukiingia kwenye maji ndiyo maana ya kuamini kwamba mimi nilikufia na nikazikwa. Sasa twende wote majini, ingia kwenye kaburi la maji, kubali hivi sasa. Na hiyo ni miongoni mwa watu hao wanaokwenda kubatizwa. Wewe ni miongoni mwa watu hao. Tembea jioni ya leo kule kwenye vituo na hapa, tembeeni tu watu wa Mungu, wapokeeni watu wa Bwana wanaosema waliokubali hivi sasa, wamekubali kauli ya Yesu. Kubali hivi sasa. Wewe ukiwa gerezani ni mtumwa, pale ni mfungwa, kubali hivi sasa. Pale kwenye ukumbi mnapoangalia matangazo haya, kubali hivi sasa. Tembea mbele, tembeeni jioni ya leo, kubalini hivi sasa. Yesu atakueleza, kubali hivi sasa. Bwana akupatie nguvu. Tembea, tembea jioni ya leo, tembea pale ulipo kwenye vituo, tembeeni hapa, tembeeni, kubali hivi sasa. Yesu anakutia moyo, kubali hivi sasa, maana unaamini.
Unaamini Yesu? Yesu alikuja kwa ajili yako, alikufia. Kubali hivi sasa. Tembeeni, tembeeni jioni ya leo, tembeeni kule, naam, kule Kizota tembeeni, kule Dodoma Kati tembeeni, kule Msangalale tembeeni, kule Makoro, Dodoma Makuru tembeeni, kule tembeeni, pale tembeeni, tembeeni kule Dar es Salaam Manzese, Kinyerezi tembeeni, tembeeni kule, naam, kule tembeeni Kimara, King'ongo kule tembeeni, tembeeni, tembeeni kule Moshi, tembeeni pale Majengo Moshi, tembeeni, tembea kule Usariva, kule Magadirisho, tembeeni, tembeeni jioni ya leo. Kubali hivi sasa. Naam, tembeeni kule Donyosambu, tembeeni kule Kilosa, tembeeni kule Tunduma, tembeeni, tembeeni kule Mwanza, tembeeni Sengerema, tembeeni, tembeeni jioni ya leo. Kubali hivi sasa, maana Mungu ameshuka kwa ajili yako. Huyu ndio Yesu aliyekuja kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Tembea, tembea jioni ya leo. Kama kuna mtu yeyote ambaye ametamani mtu mwingine amtie moyo kutembea naye, umesimama pamoja naye, umesimama pamoja naye, weza kumtia moyo, tembea pamoja naye, mwambie tembeeni mkiwa wawili, njoo tu, njoo naye, mtie moyo aweze kuja. Mwambie Yesu anakwambia kubali hivi sasa, tembea naye, tembea kwenye vituo pale, tembeeni kule popote mliko, tembeeni jioni hii ya leo. Kubali hivi sasa, tembea jioni ya leo, Yesu anakuita. Kubali, tembea, tembea pale ulipo, tembea, kubali hivi sasa. Na Yesu anayo njia ya pekee ya kuokoa watu wake. Lakini wakati mnaendelea kuja, huko wito mwingine mbele yetu. Wako watu wa Mungu ambao kwa kweli waliitikia maisha yao kwa Mwokozi, walibatizwa, lakini Yesu alisema pia watabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Yaani maana yake ni kwamba watajazwa Roho Mtakatifu, watajazwa Roho Mtakatifu ambaye atawashindia katika mapambano yanayoendelea maishani mwake. Yohana alisema huyo akija Yesu Kristo atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Je, unahitaji Roho Mtakatifu afanye kitu maishani mwako kwa ajili ya maisha haya ya dunia hii ya sasa? Kama ni shauku yako na ni ombi lako pia, tembea kule kwenye vituo, tembea hapa Kizota, hapa Kihonda, tembea pale ulipo, tembea tu kwamba Yesu, nahitaji ubatizo wa Roho Mtakatifu. Hata wabatiza kwa Roho Mtakatifu popote ulipo, kwenye vituo, hata hapa tembeeni. Wanasema Yesu, ninaona nahitaji Roho Mtakatifu maishani mwangu. Tembea pale ulipo. Wanahitaji Roho Mtakatifu, ubatizo wa Roho Mtakatifu, wajazwe na Roho Mtakatifu maishani mwao. Wanahitaji, wanaona kabisa ndani ya mioyo yao wanahitaji Roho Mtakatifu. Unajua Yesu, wako wanaokuja kwa ajili ya ubatizo wa maji, lakini wako wanaokuja kwa ajili ya ubatizo wa Roho Mtakatifu. Na usisahau yote hayo Yesu anafanya kwa watu wake. Jioni hii ya leo, ikiwa ni shauku yako, nahitaji Roho Mtakatifu, tembea jioni ya leo. Tembea jioni ya leo. Nahitaji Roho Mtakatifu. Nahitaji Roho Mtakatifu. Tembea. Tembea. Kwa kwenye vituo tembea. Nahitaji Roho Mtakatifu. Nahitaji Roho Mtakatifu. Tembea pale ulipo. Maisha yangu yanahitaji Roho Mtakatifu. Yohana alisema huyo atawabatiza kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu atatubatiza, na Yesu ndiye anayetoa ubatizo wa namna hiyo. Wako watakaobatizwa kwa maji, hao nao waendelee kuja, endelea kuja. Wale ambao Yesu atawabatiza kwa maji, kwa sababu ni ishara ya kifo chake na ufufuo, lakini bado atakubatiza kwa Roho Mtakatifu. Tembea jioni ya leo kule kwenye vituo, tembea. Yesu yuko atubatize kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni ubatizo, ni ubatizo. Jioni ya leo Yesu yuko katika viwanja ulivyopo wewe, kule Marekani, wale wakiwa kule, naam, kule Australia, familia ya dada Esther, Bwana anawatafuta kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Ndio kule Chato Bwana anawaita, kule Maina Mwanza, Nyakato Bwana anawaita, kule Bunda Kilimahewa, kule Bariri Bwana anawaita, Saragana Bugoji, kule Buringa Bwana anawaita kule Musoma, Tarime Mugumu, Bwana awabatiza kwa Roho Mtakatifu. Kinyamanyori kule Ngoreme Bwana anawaita, kule Upareni kule Suji Bwana anawaita, kule anawaita milima ya Shengena Bwana anawaita, kule Makanya anawaita, kule Liboru anawaita, Arusha ndio Bwana anawaita.
Jioni hii ya leo, ubatizo wa Roho Mtakatifu, ubatizo wa maji mengi. Bwana ameahidi kutubatiza, ameweka ubatizo katikati ya dhambi pamoja na wokovu. Ingia kwenye ule mzani, pata uzania wake. Yesu anapotuokoa anauleta ubatizo, analeta mauti yake, analeta utendaji wa Roho Mtakatifu, atatubatiza. Jioni ya leo mchungaji Maximilian, mchungaji Ngesi atakuja, mchungaji wa makanisa yanayounda mtaa huu wa Kihonda, ataomba kwa ajili yetu. Tembea pale ulipo, unahitaji uwezo wa Roho Mtakatifu. Tembea, Yesu atakubatiza kwa Roho Mtakatifu, atakubatiza, atakubatiza jioni ya leo. Usimzuie. Yesu alimwambia Yohana, kubali hivi sasa, na atakufanya uhusiano wako na Mungu, atakuondolea hatia, atakutua mzigo wako. Yesu yuko mbele yako. Yesu yuko mbele yako, anatamani ukanyage nyayo kwenye maji, kwenye kaburi. Anatamani uingie pale, akubatize tena, akubatize tena. Tembea pale ulipo jioni ya leo, usifungiwe nje, usifungiwe nje. Tembea, usifungiwe nje, usizuie na chochote. Tembea. Ubatizo, ubatizo ndio mahala popote pa watu kuonyesha mabadiliko aliyoyafanya Yesu maishani mwao, katikati ya dhambi pamoja na wokovu kuna mzani wa ubatizo. Mungu atukuzwe jioni ya leo. Mungu atukuzwe jioni ya leo. Wale waliotoa maisha yao kwa njia ya ubatizo, Mungu atukuzwe jioni ya leo. Wale waliojitoa kwa njia ya ubatizo wa Roho Mtakatifu, Mungu atukuzwe na atubatize kwa Roho Mtakatifu. Huu ni wasaa wa kukubali hivi sasa. Yeye anataka upitie uzoefu wa kifo chake na ufufuo wake. Ungana naye bila haya, bila wasiwasi, bila woga, bila hofu. Naye Baba atatamka, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Bwana awabariki, Bwana atutunze, atembee nasi, atukamilishie makusudi ya mioyo. Ikiwa hukutoka kwa sababu yoyote ile, bado viongozi wetu kwenye mkutano wapo, waone, usiondoke. Kubali hivi sasa, usiondoke. Uweze jua baada ya kutoka hapa nini kiko mbele yako. Wokovu huwa ni sasa, usiondoke. Hata wakati unapoondoka usiondoke, baki, weka jina lako na Mungu amekuona nia yako, atakubatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa maji. Pastor Godliven Maximilian Ngesi, karibu kwa ajili ya sala.
Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu unaishi juu mbinguni, tunakushukuru sana kwa kutuleta tena siku hii ya leo. Asante sana kwa kuzungumza nasi kupitia kwa mtumishi wako. Jina lako takatifu litukuzwe.
Amina.
Jioni ya leo tunakuja mbele zako wakati huu mtulivu, tukiwa tumesikia neno hili la uzima na watu wako wamejitoa wakiweka mahusiano yao na wewe kwa njia ya ubatizo. Tunaomba Bwana uweze kuwa pamoja nao katika safari hii mpya wanayoianza, na wanapoendea ubatizo wao, neema yako isipungue katika maisha yao.
Amina.
Tunakushukuru pia Mungu wetu kwa ajili ya watu wako ambao tumejitoa kwa ajili ya ubatizo wa Roho Mtakatifu katika kituo cha hapa Kihonda, lakini pia na katika vituo kule sehemu mbalimbali. Watu wako waliosogea na kuhitaji ubatizo wa Roho Mtakatifu, tunashukuru kwa sababu neno lako linasema wewe si mtu hata useme uongo.
Amina.
Umeahidi ya kwamba utatubatiza kwa Roho Mtakatifu, na hivyo Bwana, kwa imani tumepokea Roho wako Mtakatifu. Tusaidie kuenenda katika upya huo wa uzima na neema yako ikizidi kuwa pamoja nasi.
Kweli.
Asante kwa kutubariki Mungu wetu katika majuma haya matatu tunapojifunza neno hili takatifu. Endelea kubariki kila mmoja wetu anapata nafasi ya kusikiliza neno hili na kutujalia kuweza kusogea karibu na wewe. Mbariki mtumishi wako Mchungaji Semba, mpatie afya njema anapokuwa akiendelea kutuhudumia kwa kutupatia neno hili la uzima pamoja na wahudumu wengine katika masomo makini katika mkutano huu. Tunapoahirisha vipindi hivi jioni hii ya leo, tembea na kila mmoja wetu, tupatie usiku ulio mwema.
Tukapumzike vyema, na asubuhi ikikupendeza tena tulete katika ibada takatifu. Ndilo ombi letu, tunaomba kupitia jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Amen.